Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kwa nini unapofanya kitu unachokipenda hapa duniani utaishi kuwa maskini. Maisha yako lazima ufanye tathmini ya kina na uangalie, je, ni mangapi uliyapenda lakini hayana maslahi kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani ambao unakuta wanapoteza muda mwingi kwa sababu walikuwa na kitu wanakipenda wakapoteza muda mwingi sana kupambania hicho kitu. Wamekuja kujikuta ni maskini wa kutupwa na kukata tamaa kabisa ya kimaisha na kujiuliza hivi kwamba kwa nini hichi nilikuwa nakipenda nikiona kwamba kitakuwa ni kitu ambacho kinanifaa, lakini leo mbona kimenishusha thamani na nimekosa thamani kabisa hapa duniani. Lakini leo nataka nikupe siri na kweli huu kwamba hapa duniani watu waliofanikiwa wamefanikiwa kwa kufanya vile vitu ambavyo hawakuvipenda ila vina matokeo makubwa sana. Na mimi leo nakushauri kwamba kama unataka mafanikio ya dhati, anza kutafuta vile vitu ambavyo vinakunyima uhuru, vinakunyima ujasiri, vinakunyima amani, lakini vina matokeo makubwa sana kwenye maisha. Anza kuvishughulikia na kupa uhakika utafanikiwa sana kuliko matarajio yako. Sasa ni vitu gani hivyo ambavyo huenda kwamba unakuta kwamba ni vitu ulivipenda lakini hautopata matokeo makubwa? Kwa sababu gani? Kwanza, huenda passion au kile kitu unachokipenda hakina faida, ila unapambana ukifanye kwa sababu ni kitu kinatoka ndani ya moyo wako. Watu wengi hapa duniani wanajikuta kwamba kwa sababu wanapendelea kitu fulani, wanapenda wakifanya kitu fulani, wanahisi wana furaha, lakini kile kitu hakina faida, hakileti matokeo, hakiongezi credibility yoyote kwenye maisha ya mtu. Kwa anza kukikwepa na kuviondoa vile vitu ambavyo sawa unavipenda lakini havina maslahi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, yawezekana watu wanategemea ufanye kitu unachokipenda bure. Sasa wanatoa huduma au muda mwingine kuna kazi unafanya, basi watu watategemea wapate kitu bure, na kwa sababu tu kwamba ni kitu unakifanya unakipenda. Ukifuatia wale watu ambao hawapati matokeo makubwa hapa duniani, wale watu ambao wanafanya kitu wanachokipenda, wengi wao huwa wategemei sana maslahi, hawaangalii faida, ila wanaangalia kwamba moyo wao umeridhika na maisha yao yanasonga mbele. Lakini kitu cha tatu ambacho kwa nini watu wanaofanya vitu wanavyovipenda hawatajiriki na kuja kuwa matajiri wakubwa sana hapa duniani ni kwa sababu muda mwingine maisha ni kutatua matatizo, ila sio kufanya kitu unachokipenda. Watu wengi wanaofanya vitu wanavyovipenda, inawezekana muda mwingine vitu ambavyo havitatui tatizo fulani kwenye jamii. Lakini leo nataka nikwambie kwamba maisha yako hapa duniani, usitafute fedha, usitafute umaarufu, usitafute kitu chochote. Leo tafuta kuwa na afya njema, tafuta kutatua matatizo, tafuta kugundua ni nini chanzo cha changamoto hapa duniani, naanza kutatua tatizo moja au mawili au matatu, na kadri unavyotatua matatizo mengi ndio unapata matokeo makubwa. Ila ukitatua tatizo moja, basi utapata pesa ndogo sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Ningeomba uanze kutathmini, kutafakari na kuamua muda mwingine kufanya kitu ambacho haukipendi ila kina matokeo makubwa, ili maisha yako yazidi kupanda viwango na uelekee kuja kuwa bilionea hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.